Ambacho Mudathir Yahya ambacho alikifanya baada ya kupata ule mpira, kwanza ni kupause. Nini ambacho kilimfanya kupause ule mpira? Manake alikuwa anatafuta engo na namna ya kusoma mchezo kwenye eneo la AS FAR Rabat, umbo lake la kiulinzi lilivyokuwa. Baada ya kupause kutani, naita half turn, akapiga pasi moja tunaita diagonal carried pass. Ile pasi ni ndefu alafu inakunja inaenda kumkuta Prince Mpumelelo Dube. Angalia ile goli, angalia kwanza baada ya kupata mpira Prince Mpumelelo Dube, zile movement na namna ambavyo alitulia kwenye lango na kile ambacho aliki finalize, unaona Waarabu walifungwa. Kwenye mpira Omari Bura, huwa tunasema kwamba timu yoyote ikiwa kwenye eneo la transition, unaona timu yako ikianza kukimbia huku inaitazama lango, hapo asilimia 99.9 lazima ufungwe. Kuna siku nilizungumza hapa Yanga walicheza na KMC kwamba Yanga walikuwa transition zao nyingi ambazo walikuwa wanazipata dhidi ya KMC zilikuwa haziishii vizuri. Unaona Pedro Gonçalves ameanza kurekebisha kile ambacho mimi nilikizungumza. Lile goli limetokana na kipindi cha mpito wakati Yanga AS FAR Rabat wanawaplace Yanga wanachukua mpira then wanashambulia mpira mrefu unapigwa kwa Prince Mpumelelo Dube anafunga. Hilo ndio eneo la kwanza ambalo mimi binafsi